Nakusihi kama hujasubscribe fanya hivyo. Je, Irene kafanya nini? Tusikilize wote. Mimi naitwa Hawa Juma aka First Lady. Tusikilize wote.
Baada ya kuagana, Abinel mumewe alifika na akamchukua mke wake wakaelekea nyumbani. Irene akiwa nyumbani kwake, moyoni kishamwingiza kijana Abinel. Ilipita wiki moja, Abinel alitoka kwao Geita akawa amekuja jijini Mwanza. Siku hiyo mume wa Irene alikuwepo nyumbani. Ilikuwa ni siku yake ya mapumziko, hakwenda kazini. Ilikuwa ni siku ya Jumapili. Kama ilivyo ada kwa wafanyakazi wengi wa serikali, ni siku ya mapumziko. Irene akawa anatamani kuongea na Abinel, ila mume wake akawa amembana. Siku zote mwanamke ana mbinu nyingi bwana, hata ukabe vipi atafunga tu goli lazima. Labda awe hataki tu, ajichunge mwenyewe. Irene akamwacha mume wake na mtoto, kisha akaenda kuongea na Abinel. Hebu tazama alikoenda kuongelea.
Hello babe.
Poa mzima?
Mzima. Nitatoka jana. Nilikuwa nasubiria simu yako. Niambie. Tunakutana vipi?
Nadhani tunaweza tukakutana kesho. Ndio saa 3 mpaka saa 9 hivi ndio muda mzuri.
Saa ngapi? Huwa napenda sana appointment zako. Huwa hukosei katika appointment. Nafurahi kusikia hivyo.
Tunakutania wapi sasa?
Unapajua Kisoloni?
Ah, napafahamu. Ya, naweza nikaja, usijali.
Nakupenda.
Love you too, bye.
Yeah. Kudadeki.
Kesho yake ilikuwa ni Jumatatu. Mume wa Irene alikuwa ameenda kazini. Hiyo ndiyo siku waliopanga promise ya kukutana na Abinel mchepuko wake.
Kama hujasubscribe fanya hivyo. Je, Irene kafanya nini?
Irene baada ya kuamka alifanya shughuli zake, kisha ilipofika saa 5 asubuhi mlembo akaingia bafuni bwana, akaoga vizuri, akaenda chumbani akajipamba kisawasawa.
Tusikilize wote. Mimi naitwa Hawa Juma aka First Lady. Tusikilize.
Baada ya hapo akaenda kwa jirani yake Shushu Baby, akaomba amwachie mtoto. Si unajua wakati huo dada wa kazi alikuwa amesafiri. Shushu Baby akakubali kuachiwa mtoto, ingawa hakujua Irene anaenda wapi. Yeye alimdanganya anaenda hospitali. Baada ya kumwacha mtoto hapo kwa Shushu Baby, alienda akafunga vizuri nyumba yake. Kisha mrembo Irene akaenda katika appointment yake kuonana na Abinel. Hebu tazama anavyo.
Wow.
Oh, baby.
Oh my love, my love. Safari. Hujahangaika kupika safari? Sijahangaika.
Msikilizaji, najua unajua kilichoendelea. Irene alikaa huko hadi ilipofika saa 10 jioni. Irene akatoka huko kisha akarudi nyumbani haraka ili mume wake amkute nyumbani. Mumewe huwa anarudi toka kazini majira ya saa 12 jioni. Irene alimpitia mwanaye alipomwacha kwa shushu baby, kisha akarudi naye nyumbani kwake. Alifika akaoga vizuri na kubadili muonekano ili asionekane kama alitoka. Katika ndoa kuna siri na kuna usanii bwana. Katika ndoa kuna usanii sana. Hebu mtazame Irene.
Wow, baby. Karibu.
Asante.
Karibu mama wangu. Karibu.
Asante. Za hapa.
Salama, habari za kazi?
Nzuri, umeshindaje na mwanangu?
Salama, karibu keti.
Nashukuru sana.
Karibu.
Vipi? Vipi za hapa?
Salama mama wangu.
Umeshinda salama.
Tumeshinda vizuri kabisa.
Mtoto yuko wapi?
Mtoto amelala.
Ah. Basi maji ya kuoga, maana najisikia joto.
Usijali. Usijali, maji tayari nilikuwa nishaandaa kabisa. Nilijua kabisa ndio muda wako wa kurudi.
Eti. Sawa.
Karibu, twende ukaoge. Mimi najua unasikia joto, kazi ni ngumu.
Kweli.
Ramafinya aliniambia mapenzi yana usanii mkubwa sana. Hebu ona mtu ametoka kuchepuka, halafu ukirudi anakuchangamkia sana. Msikilizaji, chunga sana. Siku ukiona mwenza wako anakuonyesha mapenzi fulani ya kupitiliza tofauti na kawaida yake, jua kuna kitu. Hiyo ni sini inachezwa. Ila sio wote, ila kwa wanandoa wa zama hizi walio wengi ni hivyo. We endelea kufuatilia kipindi hiki cha Mastori ya Ramafinya hapa First TV TZ. Iko siku Shehe Ali Abdallah Kambangwa, mtaalamu wa nyota na ndoto, atakuletea kipindi cha utamjuaje mwenza wako kama amechepuka. Ninachokusihi tu, kama huja subscribe channel hii ya First TV TZ, fanya hivyo. Unaweza pia ukadondosha komenti zako hapo chini. Unaambiwa siku hiyo Irene alimlaghai sana mume wake. Alijifanya yuko karibu sana. Hiyo yote ni kumpumbaza mume wake asije akahisi chochote. Na kweli mume wake hakuhisi chochote. Maskini Mashaka alijiona yuko peke yake duniani, kumbe kampata super sub, mtoto wa mjini. Sometime ni mtihani bwana. Uaminifu kwenye ndoa ni mtihani sana. Wakati mwingine mwanaume, fanya mambo yako tu, usijipe pressure, usijipe stress za bure. Unakaa na wasiwasi, akitoka kidogo pressure. Fanya maendeleo, we muache yeye na Mungu wake. Mapenzi mubashara kati ya Abnel na Irene yakaendelea, ingawa ni kwa siri kubwa. Si unajua tena Irene amemdanganya Abnel kwamba anaishi na kaka yake na ni mkali sana, na Abnel akaamini hivyo, na hata anapoishi Irene kijana Abneli hakupafahamu, hakutakiwa kupafahamu kabisa. Walikuwa wanakutana sehemu za mbali na anapoishi Irene. Abneli alijiona ana mpenzi mwanachuo, na katika akili yake akapanga atangaze uchumba ili aje amuoe Irene mwanachuo. Hatari sana.
Ulipita mwezi mmoja hivi, mume wa Irene yaani Bwana Mashaka akapata msiba uliotokea huko kwao Kigoma. Baada ya kupata hizo taarifa za msiba, akamtaarifu mkewe ili waende wote msibani. Baada ya kusikia hivyo, Irene moyoni akashangilia kusikia mumewe amepata msiba na ataondoka kwenda msibani. Unajua kilichomsukuma ashangilie sio kama alifurahi baada ya mdogo wa mumewe kufariki, rahasha, bali alichofurahi ni mumewe kuondoka na kisha yeye kupata nafasi ya kujiachia na mchepuko wake, yaani kijana Abnel. Irene alishapagawa na kijana Abnel. Kwa nini Irene amepagawa kwa penzi la Abnel? Ingekuwa ni pesa tungesema, ila hakupagawishwa na pesa. Kilichomdatisha ni mahaba mazito aliyokuwa anayapata kutoka kwa kijana huyu Abnel. Je, anachopata kwa Abnel Mr. Mashaka hana? Alichonacho Abnel si na Mr. Mashaka anacho? Au anacho ila hawajibiki vizuri? Ila ninachokuambia tu, Irene alipagawa. Msikilizaji, inafikia Irene mpaka anatoa pesa na unaambiwa gharama zote zinazotumika anatoa Irene, kuanzia gesti, vyakula, vinywaji na hata pesa za nguo. Abnel ananunuliwa nguo na Irene. Msikilizaji wa kiume, yaani unatafuta kwa jasho, unampa mkeo naye anampa mchepuko. Tulia hivyo hivyo. Mr. Mashaka akamweleza mke wake kwamba inabidi waende wote msibani. Irene aliposikia hivyo akatafuta kisingizio ili tu asiende msibani. Irene akazushia ugonjwa, akamdanganya mumewe.
Mume wangu, najua tumefiwa na nina masikitiko sana, lakini tumbo limeanza kuniletea matatizo tokea jana, linauma. Sinajua huko nyuma lilikuwa linanisumbua, ile hali nahisi imenirudia.
Tumbo limeanza tena, sasa itakuwaje? Inabidi nikupeleke hospitali kwa yule dokta eh?
Usijali mume wangu, nitajishughulikia. Najua unanipenda sana, ila nashukuru, nashukuru, nenda tu msibani.
Hata we ni muhimu sana kwangu, lazima nihakikishe unakuwa salama.
Walikubaliana hivyo, mume aende peke yake na Irene abaki. Irene amefanikiwa kumshawishi mumewe ili yeye abaki akila raha na mchepuko wake Abnel. Mpenzi msikilizaji, ni nini basi kitaendelea katika episode inayofuata? Hebu dondosha komenti zako hapo chini. Nini hatima ya Irene katika ndoa yake? Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu, lakini pia tunakuomba ulike na unaweza ukashare pia katika chaneli hii pendwa ya First TV TZ. Kwa niaba ya mkurugenzi wa First TV Ali Kambangwa, producer wangu Ramafinya Simbila, watangazaji wa kipindi Van J pamoja na Hawa Juma aka First Lady wa dunia. Ulikuwa nami naitwa Captain Michael, ukipenda Mayaya. Karibu tukutane katika mwendelezo wa vipindi vyetu bora kabisa.
Je, unataka kufahamu ni kipi kilichomkuta mwanadada Irene katika ndoa yake? Aisee, inasikitisha sana. Usisahau kusubscribe channel ya First TV TZ, maana wanasema kwamba ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Inasikitisha sana. Kwa niaba ya kuu nzima, ukiwa na mimi msimulizi wako Zainabu Ali, cameraman akiwepo Chris Uwezo, pia producer akiwepo Rama Finya. Karibuni sana, maana mambo mazuri.